السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الحاضرين، بارك الله فينا وفيكم. Tumekusanyika hapa katika msikiti huu, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Jalla wa Ala, kwa ajili ya swala na kadhalika kwa ajili ya muhadhara au nasaha za kielimu ambazo zitatolewa na shekhe wetu Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir ibn Hashim Al-Musawa hafidhahu Allah Ta'ala. Tuliotangazia wakati wa mchana mara baada ya salati al-Jum'a juu ya uwepo wa muhadhara huu, na hivi sasa umefika wakati wake. Kwa hiyo tunaombwa tuwe watulivu, tuwe wasikivu kwa ajili ya kupata faida, tupate chakula cha roho, tusikilize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda tukapata faida ndani yake kutokana na ujumbe huo. Lakini pia nataka kuweka sawa kitu kimoja, kwamba msikiti huu umeasisiwa kwa lengo la kuabudiwa Allah Jalla wa Ala, watu kuswali swala za jamaa na swala za Ijumaa, kadhalika watu kupata mahali pa kufanya ibada nyinginezo kama kusoma Qur'ani na kujifundisha dini kwa ujumla kwa njia mbalimbali, zikiwa njia za darasa maalum zitakazowekwa durusu ilmia, au kwa njia za mihadhara kama hivi na nyinginezo. Na haukuasisiwa msikiti huu kwa malengo mengineyo, si kituo kwamba hiki kimeasisiwa kwa lengo la kupambana na mtu fulani, kwamba sisi sasa tuanze mapambano, tupambana na watu wa kundi fulani au watu wa taasisi fulani. Sisi tuwaambia msiwe na hofu, hiki ni kituo kimeasisiwa kwa ajili ya ilmu na kwa ajili ya ibada, na wale watakaoishi kuja mara kwa mara kwenye kituo hiki watayaona haya kivitendo na kwa kauli. Wengine watu wakatangaziana kuna msikiti mpya umefunguliwa, imeshakuwa tabu sasa hapa mjini, itakuwaje sasa? La, kama kuna watu wana mambo yao basi wabaki na mambo yao, wala wasituchokoze. Sisi tutakwenda taratibu kwa kuelimisha jamii yetu. Hili ndio jambo kubwa, lazima tutoe mchango wa kuielimisha jamii ya Kiislamu mambo ambayo ni wajibu juu yao wao kuyaitakidi na kuyatenda. Huu ndio wajibu wetu, wajibu wa kuibadilisha jamii kutoka kwenye hali fulani ambayo si nzuri kwenda katika hali ya uzuri. Kwa hiyo kituo hiki kimeasisiwa kwa ajili ya kutoa mchango, na twasema tu kwamba hapa ni mwanzo. Kwa upande wetu sisi hii ni sehemu mwanzo, lakini tunatarajia kwa fadhila za Allah itakuwa kituo hiki ni ufunguzi wa vituo vinginevyo kwa ajili ya ilmu, kwa ajili ya kueleza maarifa ya Uislamu, kwa ajili ya kuchangia Kama wengine wamefanya, basi na sisi tutatia mchango wetu. Kama wengine wamesinzia, sisi tutawaamsha. Kama watu wamelala, tutawaamsha kwamba watu waamke, watoe juhudi. Kwa hili ni lazima lifahamike katika akili zetu. Lakini pia huwa sisi katika utaratibu wetu hatuna hafla maalum ya ufunguzi. Utaona katika baadhi ya maeneo watu wakitaka kufanya ufunguzi wataalikwa viongozi, watakuja hapo na makamera, watakuja na moving camera zitaletwa hapo, watu watakula, watu watakunywa, watakaribishwa mabwana wakubwa fulani, kuna kuona nidhamu hii na hii na hii. Sisi hatuna utaratibu huo. Msikiti hufunguliwa kwa kufanywa ibada, na walillahi alhamdu, tangu juzi watu wameanza kuswali kwenye kituo hiki, watu huswali, ndivyo unavyofunguliwa msikiti. Na leo tumehudhuria hapa, tumesikiliza khutba aljum'a, na tumehudhuria tena tusikiliza muhadhara, na tutahudhuria tena pengine mara nyingine insha Allah kwa ajili ya muhadhara mwingine, na pengine tukaendelea kuhudhuria kwa ajili ya durusi zitakazofuatia baada ya hapo. Yani ndio tumeshaanza, hakuna kusimama kwa idhini ya Allah jalla wa ala. Durusi zitakuja kwa mfululizo biidhnillahi alkarim. Kwa wale ambao wanataka kusoma, basi mahali pa kusoma hapa pamefika papo au kupo karibuni sana. Na haya yatakayozungumzwa na shekhe wetu Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala ni miongoni mwa uchagizaji, atachagiza zaidi kuwahimiza watu katika kuendea kheri kama hizi. Kwa hiyo nisimtangulie nikamtilia maneno kinywani. Tunamkaribisha shekhe, mtamuona sana kwenye mimbari. Mimbari hii ni yake, pamoja yeye kwa Mombasa, lakini ni mtu wa Tanga na yuko jirani na hapa kimakazi. Kwa hiyo mimbari hii mtamuona sana kwa idhini ya Allah. Muomba Allah tuhifadhi sisi na nyinyi na yeye kwa ujumla. Sheikh Abu Hashim, karibu sana, kuombea taufiki kwa Allah jalla wa ala. Tupe kile ambacho kitatunufaisha. La fudda fuk. Barakallahu fik.